Felix, ni siku nyingine tena, hebu tuambie mazoezi yameendaje so far?
Bwana, mazoezi yameenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika mapema sana, wachezaji wote wamefika, wamejitolea, wamewahi na wamefanya mazoezi kulingana na ratiba ya kocha.
Mchezaji ambaye umetambulishwa kwa hivi karibuni katika kikosi cha Stein Warriors, tuambie namna ambavyo unashirikiana vipi na wachezaji wenzako, lakini pia namna ambavyo kocha Karaban anafundisha.
Bwana, nianze kwanza na wachezaji wenzangu. Nafurahi kwa sababu wachezaji wote wapo committed na wachezaji wapya wote waliokuja baada yangu na wote niliowakuta wako pamoja kama familia na wote wanajitoa ili kutengeneza timu nzuri zaidi.
Tukilipojiunga na timu tuambie kocha Karaban huwa anasisitiza nini hasa katika uwanja wa mazoezi?
Okay, cha kwanza nataka ile commitment. Anataka tujue ni kwa nini tunakuja hapa. Anasisitiza sana kujitoa kwa sababu yeye anaamini muda wake alio invest hapo utamlipa, na anataka kutu hicho kitu vichwani vyetu tuelewe kwamba hichi tunachokifanya hapa sio bure, kitatulipa baadaye, na tukifanya kwa moyo basi kitatupa matokeo mazuri. Yeah.
Katika kikosi cha Stein Warriors zimefanyika sajili kadhaa ambazo moja kwa moja zinaenda kuongeza nguvu katika kikosi hiko kuelekea RBA. Tuambie kwako umejiandaa vipi namna ambavyo kuhakikisha unapata namba katika kikosi cha Stein Warriors?
Bwana, cha kwanza discipline, kingine ile ile commitment. Coach ni mwelewa sana na anaangalia kitu kinaitwa effort. Yule ataitoa effort 100% ana nafasi ya kucheza, lakini vile vile kwangu mimi kucheza sana sio priority, lakini nicheze vizuri nisaidie timu tupate ushindi. Yeah.
Tukio ulipojiunga na Stein Warriors, ukikaa na wachezaji wenzako huwa mnazungumza nini hasa?
Bwana, cha kwanza tunazungumzia tayari tushaubeba ukubwa wa timu. Timu tayari ishakuwa kubwa. Kila mtu anaifahamu Stein Warriors, na vile vile sasa huo ukubwa tunataka tuhamishe kwenye uhalisia. Tusilose hata game moja kwenye regular season. Tushinde mpaka mwisho kama vile ilivyo matarajio yetu na matarajio ya wengine.
Matumaini yako vipi sasa kuelekea RBA?
Bwana, sisi tunatarajia kuchukua ubingwa na tunataka kuchukua ubingwa. Tunayo nia na nguvu hii tunayo, na ushirikiano kutoka kwa uongozi, kwa kocha mpaka mashabiki tayari tumeshauona. Imebaki kwetu sasa kuitoa hiyo 100 ili tuweze kuchukua ubingwa. Yeah.
Kwa misimu kadhaa umekuwa uko na ubora wa hali ya juu Felix. Sasa hivi uko na Stein Warriors. Pengine unajiandaa vipi sasa kuendelea kufanya vizuri zaidi na kushikilia ule ubora wako ambao kila mwaka unazidi kufanya vizuri katika michuano ya RBA?
Cha kwanza hiyo ni challenge kwangu mimi mwenyewe kwamba yale mazoezi niliyokuwa nafanya kama ilikuwa ni 60% basi ifike 80 au 90. Nifike juu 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 zaidi, na vile vile ushirikiano na wachezaji wenzangu. Huwezi kuwa bora bila wachezaji wenzako. Na wachezaji wazuri, na wachezaji wenye uzoefu, na wachezaji ambao wanaangalia timu kiujumla, sio individuals. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitanifanya mimi kuwa bora na vile vile timu kuwa bora. Yeah.
Mashabiki wa Stein Warriors wategemee nini kutoka kwako?
Bwana, kile walichokiona msimu kadhaa iliyopita watakiona zaidi. Mimi naahidi kujitolea na kutoa hiyo 100 ambayo nilikuwa nayo na zaidi. Yeah.
Tunakushukuru sana Felix.
Nashukuru sana.